Leo tarehe 18 mwezi wa 10 mwaka 2018 tumeandaa kikao muhimu sana na wadau wetu ambao wako katika eneo nyeti, kwa maana ya hawa ni mawakala ambao wanashughulika na uingizwaji wa mizigo nchini. Yaani unapotaka kutoa mzigo wako kutoka katika vituo vya forodha ni lazima utumie mawakala, na hili ni swala la kisheria. Kwa hiyo tuliitisha huu mkutano baada ya kuona kwamba hatujawahi kukaa na hawa wadau, kuzungumza nao na kuweza kuangalia kwamba ni mambo gani ambayo wao wanayafanya kule kwanza kwenye kazi wanazozifanya kila siku, lakini pia sisi kama taasisi kuweza kuwakumbusha matakwa ya kisheria ambayo yanahusiana na ubora na usalama wa bidhaa ambazo Mamlaka ya Chakula na Dawa inadhibiti, yaani dawa, chakula, vipodozi, vifaa tiba na vitendanishi. Hizi bidhaa zikiwa zinaingia nchini huwa zina masuala mengi sana ya nyaraka, uwasilishwaji wa nyaraka katika taasisi mbalimbali, lakini swala la ukaguzi wa mizigo pale ambako inafika, uchukuaji wa sampuli, lakini pia inapofika mahali tunakataa mzigo kwamba huu mzigo sasa haturuhusu kuingia, ni lazima utatumia mawakala hao hao kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba ule mzigo sasa unarudishwa huko ambako umetoka. Kwa hiyo kwetu sisi tunaona ni kundi fulani la wadau wa muhimu sana kuweza kukumbushana matakwa ya kisheria, kuweza kuona pia kama kuna jambo ambalo linakwamisha shughuli zao za uingizaji wa mizigo, kwa sababu kama mnavyofahamu serikali ya awamu ya tano ni serikali ambayo inataka uwajibikaji, inataka kutoa huduma kwa wakati, lakini pia kuweza kusaidia katika masuala mazima ya kukuza uchumi ambao ni uchumi wa viwanda. Kwa hiyo pamoja na kwamba tumeshakaa na wadau wengi, tumekaa na wenye viwanda vya chakula, wenye viwanda vya dawa, tumekaa na wadau wa vipodozi, tumekaa na wadau wengi sana, lakini tuliona kwamba kuna hili eneo la muhimu sana la wadau wanaoshughulika na uingizaji wa hii mizigo nchini, na tumewakumbusha hapa kwamba swala la msingi ambalo wanatakiwa kukumbuka wao, unapoingiza mzigo bila kufuata taratibu, unapofika kwenye soko unaondoka katika mikono yako. Kwa hiyo mtoto wako, baba yako, shangazi yako au we mwenyewe, tunapita maeneo mbalimbali, tunakwenda kula, tunatumia vipodozi kwenye mahoteli au majumbani kwetu pia. Kwa unapoingiza bidhaa ambayo ni mbaya ukafikiri kwamba we umegonga document tu ukaondoka, utakutana na hiyo bidhaa kwenye soko. Kwa hiyo mnaweza mkaona jinsi ambavyo kundi hili ni la wadau wa muhimu sana ambao wakitusaidia wao kukataa, wakitusaidia wao kutokutumia njia za mkato mkato, kutokupenyeza penyeza, kutokutoa rushwa, wakikubali wao kwamba hapana, sisi tunakwenda kufanya jambo ambalo ni sahihi, kwa kweli watakuwa wametoa mchango mkubwa sana wa kiudhibiti, lakini mchango mkubwa sana wa kuhakikisha kwamba hizi bidhaa muhimu ambazo tunazitumia ni salama kwa watumiaji. Kwa hiyo ndio umuhimu wa kikao hiki. Na pia kuna taratibu ambazo zimebadilika. Kuna taratibu za uingizwaji, kuna taratibu siku hizi kama mnavyofahamu tuna maelekezo ya kwamba taasisi za serikali ziende kwenye huu utaalamu wa kielektroniki. Kwa taratibu nyingi sana badala ya kutoka kwenye mafaili sasa majalada na nini, taratibu nyingi sana zimekwenda kielektroniki. Kwa hiyo hii ni fursa pia ya kuwaambia wadau wetu ili na wenyewe pia waweze kuona kwamba mawasiliano sasa ni ya kielektroniki, mawasiliano sasa au huduma zimeboreshwa zaidi, ili pia waweze kuomba vibali kwa wakati, lakini pia waweze kuhudumiwa kwa wakati.
Mkutano huu wa leo kwetu ni wa wadau ambao wanashiriki sana hasa katika uingizaji wa bidhaa kupitia bandari na bandari kavu. Na kwangu mimi hasa kama mkemia mkuu wa serikali, sisi moja kati ya majukumu yetu yaliyo makubwa ni kusimamia uingizaji wa kemikali na pia kufanya udhibiti, kwa sababu kemikali zinaweza zikaingia ambazo hazina matumizi salama au zenye matumizi salama. Kwa hiyo lengo kubwa ni kusimamia. Sasa mkutano huu ni fursa kubwa sana kwetu kama mkemia mkuu wa serikali. Moja, kwanza tumeuandaa mkutano huu kwa pamoja na wenzetu wa TFDA pamoja na TBS, lakini sisi tunaiona hii fursa kwa hawa wadau. Wadau hawa ndio wanaowezesha uingizaji wa kemikali nchini. Sasa kupitia mkutano huu tunafikiri tutapata kwanza fursa ya kuweza kuwaelekeza taratibu zinazosimamia uingizaji wa kemikali, taratibu, kanuni na sheria. Lakini hilo mojawapo. Lakini la pili, tutaweza pia kuwapa mrejesho wa nini tunaona ni changamoto katika kufanikisha ufanisi wa uingizaji wa bidhaa. Lakini la tatu na kubwa, Pia tunapata fursa ya wao pia kutupa sisi mrejesho tunapotoa huduma zetu. Ni maeneo gani wanafikiri yanawakwaza, ni maeneo gani wanafikiri tunahitaji tufanye vizuri zaidi, na pengine sisi sasa kwa pamoja, wao na sisi, tunaweka mkakati gani ili tuwezeshe azima nzima ya serikali ya awamu ya tano inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. John Joseph Magufuli.